Naibu Katibu Mkuu BAKWATA Taifa, ndugu yangu Alhad Mwenda, mashehe wote wa mikoa na wilaya wa BAKWATA, viongozi wote wa serikali mliopo hapa mkiongozwa na OCD Kondoa, ACP Katibu, viongozi wote wa chama mliopo maeneo haya, ndugu zangu wote Waislamu mliopo hapa, mabibi na mabwana, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Awali yote namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kunijalia kibali cha kufika katika mahala hapa. Ninamshukuru pia Mwenyezi Mungu kwa kuniwezesha kukutana nanyi wakazi wa Bolisa ili nipate wasaa kuzungumza nanyi na kuzungumza na Watanzania wote ambao watakuwa wananisikiliza. Ningependa kwanza kuanza kutoa pongezi kwa BAKWATA, lakini pia kwa wakazi wote wa Bolisa na wilaya ya Kondoa kwa ujumla kwa miradi mbalimbali ambayo inaendelea kuendeshwa ya kuinua na kuendeleza maendeleo katika maeneo yenu kupitia taasisi zenu za dini. Ofisi ya msajili wa jumuiya ambaye mimi ndiye mwenyewe naiongoza, tunaunga mkono na kupongeza jitihada zote zinazofanywa na taasisi za dini na mashirika ya dini katika kuchochea na kuleta maendeleo katika taifa letu. Taasisi za dini ni wadau muhimu katika kuendeleza amani na utulivu katika nchi yetu, lakini pia kuleta maendeleo kwenye nchi yetu. Na ndio maana serikali ikaona kwamba ofisi hii ya msajili wa jumuiya Wizara ya Mambo ya Ndani isiwe kwamba ni ofisi ya kutoa usajili tu, bali iwe ni mshauri kwa taasisi za dini, iwe ni mshauri kwa viongozi wa dini, na pale ambapo tunaona kuna mambo ambayo hayako sawa, basi angalau tuweze kukumbushana na kupeana elimu, kwa sababu mafanikio ya taasisi za dini yanaakisi mafanikio pia katika jamii. Ukiwa hakuna utulivu na amani katika taasisi za dini, ni vigumu kuwepo kwa amani katika jamii, kwa sababu taasisi za dini na viongozi wa dini ndio ambao wanachochea na kuhamasisha amani kwenye jamii. Sasa kuna utaratibu au utamaduni ambao sio rasmi umekuwepo kwenye jamii yetu, kwamba zipo taasisi zinaanzishwa, zinaendeshwa pasipokuwa na usajili, na nyingine zinajiendesha kwa kufanya mambo ambayo hayaleti au kudumisha amani na utulivu katika nchi yetu. Lakini zikichafuka taasisi zile zinachafua zote. Hata katika Uislamu ziko baadhi ya taasisi za Kiislamu, iko baadhi ya misikiti ambayo inajiendesha pasipokuwa na usajili na inafanya vitu ambavyo baadaye vinatishia usalama katika nchi yetu. Lakini ukiuliza sasa, sisi tuko chini ya BAKWATA. Ni kweli tunatambua kwamba Baraza la Waislamu Tanzania, Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, ndio baraza na shirikisho la dini pekee linalowakilisha taasisi zote za dini ya Kiislamu nchini. Hakuna baraza jingine ambalo linatambua na kuwakilisha taasisi nyingine. Yako mabaraza mengi na mashirikisho mengi ya dini, lakini inapokuwa pale tunapohitaji mwakilishi atakayesema kwa niaba ya Waislamu Tanzania ni Baraza Kuu la Waislamu Tanzania. Serikali inajua, Wizara ya Mambo ya Ndani inajua, na ofisi ya msajili inajua. Na ndio maana kwenye mchakato na utaratibu wa usajili tunazitaka taasisi zote za dini ya Kiislamu zipate barua ya utambulisho kutoka BAKWATA. Huu utaratibu haujabadilika na bado unaendelea na bado tunausimamia. Nimeona nilisema hili Kaimu Mufti ili uweze kulifahamu na salamu hizi zimfikie Mheshimiwa Mufti, kwa sababu yako maneno mengi yanayozungumza. Lakini pia naomba niwajulishe kwa nini ni muhimu kwa taasisi za dini kusajiliwa. Kwanza, mafundisho ya dini na sheria za nchi yetu zinataka taasisi zote zinazoendesha na kufanya shughuli za dini ziwe zimesajiliwa ili kupata uhalali wa kisheria. Lakini sote tunafahamu kwamba dunia imepitia kwenye changamoto kubwa za amani.
Kuna baadhi ya watu ambao wamekuwa wakijitambulisha wakijiita kwamba wao ni Waislamu, lakini wanafanya mambo ambayo ni kinyume na mafundisho ya Kiislamu. Ndugu zetu Waislamu waliopo ughaibuni wamekuwa wakiishi katika mazingira magumu sana, kwa sababu kila wakijua huyu Muislamu wanasema huyu gaidi, na wengine wakifika mbali na kuhusianisha Uislamu na ugaidi. Lakini sisi viongozi wa serikali, mimi msajili wenu, natambua Uislamu sio ugaidi. Sasa jukumu la kuweza kuwaelimisha wenzetu walioko ndani ya nchi na walioko nje ya nchi kwamba Tanzania ni sehemu salama, taasisi zetu za dini zinafanya kazi nzuri za kuhamasisha amani na utulivu na kuchochea maendeleo, ni kuhakikisha taasisi zote za dini zimesajiliwa, zinaendesha shughuli zake kwa mujibu wa sheria. Tumeelewana ndugu zangu? Sasa natambua kuna changamoto kwenye baadhi ya maeneo, baadhi ya mikoa na baadhi ya wilaya. Naomba nitoe nafasi hii kukujulisha Mheshimiwa Mufti, baadhi ya viongozi wetu wa wilaya na mikoa wamekuwa wakikataa kutoa barua za utambulisho ili zije kusajiliwa Wizara ya Mambo ya Ndani. Kama kuna sababu za msingi zibainishwe ili sisi viongozi wa serikali huku tuweze kutambua. Lakini kwenye maeneo ambayo hakuna dosari, taasisi zinazotaka kuanzishwa kwa lengo la kuunga mkono jitihada za BAKWATA na kuunga mkono jitihada za serikali kwenye kudumisha amani na utulivu kupitia taasisi za dini waweze kupata fursa hiyo wakiwa katika mazingira yanayoruhusiwa kwa mujibu wa sheria za nchi yetu. Kuna taasisi ya kimataifa inaitwa FATF, Financial Action Task Force. Hii ni taasisi ya kimataifa ambayo inaangalia na kufanya tathmini ya hali ya amani na utulivu duniani. Taasisi ile imeiweka Tanzania kwenye kundi la nchi zinazohitaji kuwekewa uangalizi wa karibu kwa kigezo kwamba taasisi zetu za dini zina mifumo inayotishia usalama sio wa taifa letu tu, lakini hata dunia. Sio tunaelewana ndugu zangu? Kuwekwa kwenye kundi hilo la nchi zinazohitaji uangalizi wa karibu unaiweka Tanzania kwenye mazingira hatarishi, kwamba tukitoka kwenye kundi hilo tunawekwa kwenye kundi la nchi ambazo zimekuwa blacklisted. Tukiwekwa kwenye kundi hilo tutakosa misaada, tutakosa fursa za kiuwekezaji, kwa sababu wadau wa maendeleo wa duniani watashindwa kuwekeza Tanzania wakiamini kwamba wakija kuwekeza faida na mapato yatakayopatikana yataelekezwa kuifanikisha masuala ya kigaidi. Je, kweli Tanzania sisi sio nchi salama? Je, kweli taasisi za dini za Tanzania zinafanya masuala ya ugaidi na kuhamasisha ugaidi? Sasa ili tuweze kutofautisha ngano na magugu, tuhakikishe taasisi zetu zote ziweze kusajiliwa na kuendesha shughuli zake kwa mujibu wa sheria. Taasisi hizi zina katiba na kanuni za uendeshaji. Katiba na kanuni zile zizingatiwe kwenye uendeshaji. Kusipokuwepo na misingi ya utawala bora, ni rahisi kuchochea vurugu na uhasama, na vikundi vinavyojimega ndio vinachochea uvunjifu wa amani. Tunafanya mazingira ya vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vinakuwa kwenye hali ngumu ya kudumisha amani katika taifa letu. Mwisho wa siku, utalii utashindikana, uwekezaji utashindikana, hali ya uchumi na maendeleo kwenye taifa letu itazorota. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kupongeza jitihada zote ambazo BAKWATA inaendelea kuzifanya katika kuhudumisha na kuhamasisha umoja na ushirikiano miongoni mwa Waislamu na taifa letu. Tunashukuru na kupongeza pia jitihada za kutunza mazingira kwa kupanda miti. Tunasisitiza jitihada hizo ziendelee. Ofisi ya msajili ipo kwa ajili yenu viongozi wa dini. Tuko hapa kwa ajili ya kuwasaidia muweze kufanya kazi yenu vizuri, muwapatanishe watu na muumba wao na kuhamasisha amani na utulivu nchini. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.